By the way, toka mwaka 2022 unamuita Zombie GOAT. Kitu gani ambacho ulikuwa umekiona kwake? Of which hiyo issue ya GOAT imekuja hii 2023, 2024 actually.
Na imechafua kidogo hali ya hewa kwa maproducer.
Kidogo imechafua hali ya hewa, kulikuwa kuna mtikisiko kidogo hapa kwenye upande wa producer ambapo alikuja pia S2kizzy na akasema kwamba kwenye hii new generation ya producers yeye ni GOAT. Na wewe ulianza kumuita GOAT toka 2022, hii ni 2024. Kitu gani ambacho ulikuwa unakiona kwake?
Kwanza kabisa kiukweli, leo nazungumza kwa mara ya kwanza, sijawahi kulipwa kwenye uandishi vizuri kama anavyonilipa S2kizzy.
Okay.
Okay.
Yaani yeye ni producer lakini anafanya tofauti na wasanii wanavyoniita. For the first time naitwa, nimefanya ngoma, akaniambia basi nakutumia hela hapo mdogo wangu. Kitu alichonitumia mwenyewe kwanza kilini surprise. Nikaona haya, hii nyimbo anapewa mtu mkubwa sana hii.
Ah, okay.
Umeona? Kwa hiko ndo cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye yeye ndo mara ya kwanza alini DM akaniambia Lord, mimi sijawahi kum DM Zombie. Zombie ndo alini DM mimi.
Akakwambia?
Lord, mdogo wangu wewe unafanya vitu vikubwa sana. Nataka nifanye kambi na wewe. Yaani uje home kwangu tukae, nifanye ngoma na wewe nyingi sana. Na nikaenda kwake nikakaa almost 1 month kwa Zombie.
Okay.
Nyumbani kwake unakaa, unalala, unaamka hapo.
Yeah.
Umeweka kambi.
Kwa amenisaidia sana Zombie.
Okay.
Kweli kabisa. Yani kwamba sometimes unakuta mimi hapa nina sister yangu ambaye ana mtoto. Unakuta muda mwingine mtoto alikuwa ada, mimi namwambiaga Zombie, bwana brother. Hata kama hatujafanya kazi namwambiaga bwana sister yangu ana kipengele fulani. Zombie ananipaga, yani sio nusu yote. Kama mdogo wangu hivi.
Okay. Okay, nice.
Na uaga hata hizi kazi za Nandy nini, hata Nandy akiwa muda mwingine Nandy idea yake haimjii Lodi kwamba akiandika nyimbo itakuwa hit. Waga wasanii wanajuaga mimi piano siwezi kuziandika.
Ehe.
Lakini mimi naweza nikaandika kila ngoma.
Okay.
Kwa kuna siku Nandy akamwambia Zombie kuna mtu fulani anakuja kuniandikia piano. Zombie akamwambia kwa nini tusimuite Lodi? Yaani kila kitu lazima afocus kwamba wewe bwana, kwa nini mchele asile huyu
Lodi.
Yupo eh.
mtoto hapa naye? Kwa hiyo ndio maana mimi na respect, yani na great of all times, yani kwa sababu kwanza sio tu kwamba anapiga beat vizuri, ni mtu ambaye ana roho nzuri sana.
He got love.
Na roho safi
Yani kabisa ana roho safi. Yani juzi kati tulienda pale, kuna kazi ambayo alikuwa anafanya Kiba. Nakumbuka mimi na Kiba hatujai, Kiba sijai kumuona hata hivi. Ya, ilikuwa ndo first time. Akamwambia Kiba, tumefanya vitu vizuri sana humu, lakini humu ndani akija Lodi ataua sana.
Yes, S2kizzy huyo.
Yeah. Kwa Kiba nikakutana naye kwa mara ya kwanza pale.
Okay.
Na akaniambia kabisa, mdogo wangu Zombie anakuaminia sana. Kwa amekuwa ni mtu ambaye ananielewa. Yaani Zombie ukimtaja anakwambia kabisa, kuna siku ashaye kusema unachokifanya wewe ni kama Vanny Boy anachokifanya. Yaani unakuta ukija ukisikiliza beat, waga wasanii tunasikizaga beat, tunapita melody kwanza ndo uandishi. Mimi waga sina hiyo. Yaani mimi ukiniita na kuandikia maneno na melody unazipata humo humo.
Okay.
Yeah.
Aha, amna melody kwamba na maneno vinaenda kwa pamoja.
Yeah. Ninaweza nikaja nikafanya ngoma moja kwa dakika 15.
Okay. Umemaliza.
Okay.
kweli,
Kwa mfano ile verse ya Enjoy ilitumia dakika ngapi?
Nisijue nitumia dakika 10.
Dakika 10 kuiandika ile verse nzima ya JUX. Na Zombie, kwa maana kwamba umekuwa unafanya naye kazi nyingi, kwa maana kwamba
mbaya sana.
Yeah.
umekuwa unaandika ngoma nyingi sana ambaye yeye akija msanii anaweza kumwambia hii hapa inaweza kukufaa.
Yeah. Na huwa sio hivyo tu. Zombie pia ananiambiaga, Lodi ukija nataka uniachie chorus 5 hapa. Alafu zile chorus 5 anawapa wasanii sasa.
Ah. Ah, okay.
Kama ile ya Moni Central Zone alimuita Moni Central Zone, Zombie alishakufanyia chorus tayari Lodi hapa. Huwa Joh Makini tayari naye na chorus naye G Nako.
Okay.
Huyo ni Zombie ambaye ananifanyia hivyo vyote hivyo.
Ah, okay,
Okay.
Ya, kwa
nice.
Anakuamini kiasi hicho yani.
kikubwa sana.
Lodi, nataka nirudi kwako. Umekuwa sasa hivi unaonekana una ukaribu mkubwa sana na Nandy, na nadhani ni moja kati ya watu pia ambao ni wale tunaoita ghostwriter, eh? Umekuwa unaandika sana kazi za wasanii wengi ambao imekuwa iko chini ya carpet.
Yeah.
Lakini kwa Nandy pia tulikuona last time mlikuwa kwenye private jet, mnazunguka, mna record na nini. Huo ukaribu wenu uliletwa na kitu gani? Na mpaka sasa hivi so far umeshaandika ngoma ngapi za Nandy?
Mpaka sasa hivi nani nimemwandikia ngoma nyingi sana.
Okay.
Ni sijahesabu lakini ni nyingi.
Okay.
Na nakumbuka first time nakutana naye tulikutana kupitia Whozu.
Mlikutana vipi? Wewe karibu ulikuja vipi?
Whozu mimi nilikuwa na sell naye sana. Kwa kuna siku Whozu akataka collab na Nandy, Nandy akamwambia mimi sitaki mtu mwingine yote aniandikie verse yangu zaidi ya Lodi. Hapo tulikuwa tuna mawasiliano na Nandy. Kwa hiyo tukakutana, baada ya kumwandikia nyimbo akaniomba namba yangu, tukawa tunawasiliana.
Kwa hiyo ikawa tunaua tu kazi.
Mm.
Ya, mpaka Whozu sasa hivi akikutana na Nandy anamwambia no, ushamchukua msanii wangu moja kwa moja.
Mm.
Unajua, lakini Nandy
Na mpaka sasa hivi ukiachana na Nandy, ni wasanii wangapi ambao umeshaandika ngoma ambazo unajua kabisa ni hit song?
wengi sana nilioandikia nyimbo zimekuwa hit song, wengi sana.
Mm. Za Whozu ngapi hit song?
Whozu hajatoa ngoma hata moja ambayo nimemwandikia lakini ni hit song.
Mhm.
Nimefanya pia ngoma ya Nandy na Oxlade ilikuwa hit song Napona.
Mhm. Mm.
Nimefanya ngoma ya Jux na Diamond, nimeandika verse ya Jux.
Ipi hiyo?
Enjoy.
Enjoy, okay.
Enjoy umechora wewe hiyo.
Umechora mwenyewe.
Yeah, man.
Na umekuwa unafanya hiyo kazi, sometimes ni malipo ambayo mnakuwa mmekubaliana au sometimes unatakiwa uandike tu alafu iwe kimya kimya?
Huwaga mara nyingi mimi nawaandikiaga nao niseme wanalola kirasta sana.
Mm.
Kwa mfano kama Jux, first time nakutana naye ilikuwa kupitia S2KIZZY.
Mm.
Mimi nafanya sana kazi na S2KIZZY mara nyingi.
Mm. Nice to kiss, yeah. Mhm.
Kwa hiyo Jux akamwambia S2KIZZY kwamba kuna ngoma nimepata, lakini hiyo ngoma ufunguzi wake ni mgumu sana.
Mm. Mm.
Nahitaji mtu aje kunifungulia nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo S2KIZZY akamwambia humu ndani ngoja tumwambie Lord aje kufanya kitu.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoenda nikakuta ngoma ipo. Brother naye alikuwepo pale.
Mm.
Nilipofika tu mimi nikaingiza pale, brother akasema ndio hiki hiki nilichokuwa nakitaka.
Okay.
Ya, kwa
Uandishi na kwenye kuimba, ipi inalipa zaidi?
vinategemeana unajua, kwa sababu muda mwingine msanii unaweza ukaitwa uandike nyimbo, kwa mfano na Jux, alafu ukakuta mimi sitaki hela, mimi nataka collab naye.
Mm. Mm. Okay.
Ya, kwa nikamwambia kabisa brother kwamba mazingatio usiyapige sana zaidi ya collab.
Mm.
Yaani wewe kwenye kichwa chako nakuja jua kabisa kwamba mdogo wako nataka verse.
Collab. Mm.
Unajua?
Ambayo
Ehe.
Kwa hiyo nikienda bata ukinipa chochote, yani mazingatio ni lazima.
Mm.
Unajua, kwa sababu mimi huaga nikitoka nyumbani siku zote nasemaga sina nauli. Hilo ndio jambo la kwanza, hata Suma mwenyewe ananijua.
Ah, wakati wanapokuita sasa uende studio.
Yani huwezi ukanitoa, yani sinaga nauli yani. Mimi hata kama mfukoni ninayo lakini mimi sina.
sinaga nauli, mbona pia na idea ya wimbo hiyo.
Eh.
Sina, unaona bwana. Kwa aliponiita nimwambia brother mimi sina nauli cha kwanza.
Mhm. Mm. Ehe, mazingatio.
Akaniambia nauli fresh, lakini nikamwambia pia brother kuna ngoma yangu ipo kwa Zombie hapo hapo
Kali.
Eh, eh.
nimefanya.
Mm.
Nakuja tuue.
Fursa umo umo.
Kwa hiyo nikatia fursa na dude moja kubwa sana nifanya na
Mhm.
Kali sana.
brother.
Ah, mshalifanya tayari.
Kali sana.
Okay.